Tuangalie sasa namna ambavyo kundi la watoto linaweza kuhusishwa katika masuala ya utunzaji wa mazingira, hasa ukizingatia wakati huu ambapo suala la mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira imekuwa ni ajenda ya kidunia, yani global agenda, na kumekuwa na kampeni mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na taasisi mbalimbali ikiwemo Azam TV, ambapo hivi sasa kuna kampeni maalum kabisa ya kuhamasisha kuhusiana na utunzaji wa vyanzo vya maji, na hii ni kwa watu wote, watoto, kina baba, kina mama, vijana na kila mmoja wetu. Lakini pia zipo taasisi nyingine ambazo nazo pia zinafanya kampeni kama hizi kuhakikisha kwamba swala la utunzaji wa mazingira linakuwa ni swala la kila mmoja. Kundi la watoto kwa namna moja ama nyingine huenda limesahaulika katika jambo hili la utunzaji wa mazingira. Tuangalie namna ambavyo kundi hili ambayo ni leo na kesho ya jamii linaweza kuhusishwa katika utunzaji wa mazingira. Tuangalie pia programu mahususi ambazo zimekuwa zikitekelezwa na taasisi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba kundi hili linahusishwa kikamilifu katika suala la utunzaji wa mazingira. Na katika kulizungumza hili tunaye Alex Enoch ambaye ni afisa ulinzi wa mtoto na utawala wa haki za mtoto kutoka shirika la Save the Children. Na karibu sana Alex.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Safi sana.
Tuangalie ni kwa nini watoto wahusishwe katika masuala ya utunzaji wa mazingira?
Okay, kwanza nashukuru sana kuwepo hapa na hasa kulizungumzia hili swala la ushirikishaji wa watoto katika masuala mbalimbali, sio tu swala zima la mabadiliko ya tabia nchi but masuala mazima yanayohusu ustawi wao. Kwa hiyo ukiangalia swala la ushirikishwaji ni swala takwa la kisheria au tunasema takwa la kimkataba. Tunafahamu kuna mikataba ya kimataifa ambayo inaongea kuhusu ushirikishaji wa watoto. Tukiangalia mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto, ibara ya 12 imeongea haja ya watoto kusikilizwa katika mambo yanayohusu, lakini ibara ya 13 mpaka 17 inaongea kuhusu nyanja nzima ya ushirikishaji wa watoto katika masuala mazima yanayohusu maisha yao. So ukiongea swala la mabadiliko ya tabia nchi kwa muda mrefu limekuwa likiathiri dunia na watoto wamekuwa sehemu kubwa wanapata athari kubwa katika maisha yao. Tukiongea masuala mazima ya ukosefu wa elimu, kwa maana ya majanga ya haya ya mabadiliko ya tabia nchi yanachangia katika masuala ya ongezeko la mvua ambazo zinachangia mafuriko. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tumeshuhudia watoto kutoka maeneo ya Kigogo wakikumbwa na madhara haya ya mafuriko ambayo yanalazimika wahame katika maeneo hayo, lakini vile vile maeneo mbalimbali unakuta haya majanga yamekuwa yakichangia katika watoto kukosa swala la elimu. Lakini ongezeko la magonjwa tunaona takriban zaidi ya watoto 800,000 mara kwa huwa wanakufa kwa sababu za malaria ambayo mabadiliko ya tabia nchi imechangia katika ongezeko kubwa sana la masuala ya mazalio ya mbu na baadaye. Kwa hiyo kuna athari kubwa nyingi ambazo zinachangiwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa mazingira yakiharibika, watoto ni kundi ambalo linaathiriwa zaidi.
Linaathirika sana. Na hasa tukiongea athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile masuala mazima ya ukame ambayo yanachangia familia nyingi zinazoishi za vijijini zinategemea kilimo. Sasa ukosefu wa mvua au uwepo wa ukame inachangia familia kuja na mbinu mbadala ambavyo wengine mara nyingi wanafikiria katika swala la kuozesha watoto ili waweze kupata mali ili kukidhi masuala haya. Kwa hiyo moja kwa moja yanaathiri maisha ya watoto na hasa tunavyosema sisi kama Save the Children tukiwa na takriban miaka 30 tukitetea au tukihamasisha upatikanaji wa haki za watoto na hapa Tanzania, lakini takriban miaka 100 tukifanya katika nchi zaidi ya 120 duniani tukihamasisha haki za kuishi, kulindwa pamoja na kuendelezwa, ambao tunaongea swala zima la elimu.
Kwa hiyo tumekuwa wabobezi katika kutetea haki za watoto na hasa swala zima la haki ya ushirikishwaji.
Sasa.
Kwa hiyo swala hili ni muhimu sana watoto kushirikishwa.
Ni namna gani mmekuwa mkiwashirikisha sasa hawa watoto?
So Save the Children tumekuwa tukifanya kazi na kushirikiana na serikali katika mfumo rasmi wa masuala ya ushirikishaji wa watoto ambao ni uanzishwaji na uimarishaji wa mabaraza ya watoto. Haya mabaraza ya watoto ni mifumo rasmi ya serikali ambayo inatoa fursa kwa watoto kushiriki katika mambo mbalimbali yanayohusu maisha yao, na tumekuwa tuki support serikali katika uanzishwaji, lakini katika ujengewaji uwezo wa haya mabaraza yaweze kutoa sauti zao ili kutetea upatikanaji wa haki zao. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, lakini kwa sasa tuna campaign ambayo inaitwa Generation Hope Campaign. Hii ni kampeni mahususi ambayo inaleta sauti za vijana na watoto katika kuongea masuala mazima ya athari za mabadiliko ya tabia nchi katika maisha yao. Kwa hiyo ni kampeni ambayo inamweka mtoto au kijana katikati ya kufanya maamuzi ya masuala hayo ya upatikanaji wa haki zao. Kwa hiyo tunafanya jitihada mbalimbali kushirikiana na watoto na makundi mengine pamoja na wadau.
Na katika hilo sasa unadhani kwa ujumla ni namna gani watoto wanaweza wakahusishwa katika masuala mazima ya utunzaji wa mazingira?
Kwanza ni upatikanaji wa elimu. Watoto wengi bado hawana elimu tosha ya masuala ya mazingira. Kwa hiyo cha kwanza na Save the Children tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali katika masuala haya, lakini kushirikishwa katika mipango mahususi ya serikali. Tunaona kuna kamati za maafa za mazingira katika ngazi mbalimbali kuanzia ngazi ya kitaifa hadi katika ngazi za kata. Ni kwa jinsi gani watoto wanashirikishwa, wana uwezo wa kuongea, wana sauti za kutosha, lakini vile vile kutoa ni namna gani watoto kwa mtazamo wa watoto ni namna gani wanaweza waka engage, wakashiriki katika kupambana na masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mnawapataje sasa hawa watoto ambao pia mmekuwa mkiwashirikisha katika hili?
So kama nilivyosema tunashirikiana na serikali katika ngazi tofauti kuanzia ngazi za mkoa na pamoja na hadi mpaka ngazi za vijiji. Kwa hiyo hii mifumo ya mabaraza na ipo. Kwa hiyo tunaifikia tukishirikiana na department za Community Development Officer, maafisa maendeleo kushiriki katika uanzishaji wa mabaraza, lakini vile vile tunaenda shuleni. Tunakutana na clubs za watoto mashuleni. Tuna clubs za mazingira, tunazijengea uwezo na kushirikishana nao katika masuala mazima ya upandaji miti, lakini vile vile kutoa elimu kwa watoto wenzao katika masuala mazima haya ya athari za mabadiliko ya tabia nchi katika haki zao.
Pamoja na watoto kujifunza kwa kuambiwa, watoto pia wana sifa ya kujifunza kwa kuona. Nadhani wazazi na walezi wana nafasi kiasi gani katika kuwafundisha sasa hasa kwa matendo katika kutunza mazingira?
Tena moja ya changamoto au athari ambazo zinaletwa na mabadiliko ya tabia nchi ni ukosefu wa malezi bora kwa watoto. Kwa maana zile athari zinazokumba familia, let's say ukosefu wa mali, familia zingine zinahama za wakulima kutafuta majani na nini, kwa hiyo zinakosa fursa ya kukaa kwa pamoja, na hii tuligundua baada ya kukutana na watoto wenyewe kujadili katika wanaonaje athari za mabadiliko ya tabia nchi, na walieleza kwamba ni ngumu sana katika familia ambayo inapitia changamoto zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi kuweza kuwa na mfumo mzuri wa kukaa na kuongea kama. Kwa hiyo watoto wanahitaji wazazi kwanza wawe na uelewa wa kutambua masuala mazima ya ni nini vinawakuta watoto hasa tunapotokea hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile wazazi wapate uelewa wa tatizo kwa ujumla, na hii tumekuwa tukifanya sana community awareness event kwa kuhakikisha jamii ina uelewa hasa katika masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Na hasa tumekuwa pia tuna program za malezi. Tunafanya program za malezi kuwajengea uwezo wazazi kutambua umuhimu wa kuweza kukaa na watoto na kujadili masuala ambayo yanahusu.
Sasa kwa kumalizia, nini ujumbe wako jumla sasa kwa jamii kuhusiana na ushirikishaji wa watoto kwenye masuala haya ya mazingira?
Ni vizuri na hii tuna sisitiza kwamba familia inahitaji kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ustawi wa mtoto.
Na wazazi wapate muda wa kutosha na watoto kuweza kuongea, kuwashirikisha, kusikiliza maoni yao, mawazo yao katika masuala mbalimbali ambayo watoto wana, kwa sababu watoto wana uwezo wa kueleza na kutambua, na wao ndio waathirika wakubwa. Kwa hiyo ni vizuri tupate fursa ya kuwasikiliza, lakini vile kufanya kwa pamoja.
Nakushukuru sana, asante sana, na watakia kila laheri pia katika kampeni yenu hiyo mahususi kabisa ya kushirikisha watoto katika masuala ya mazingira.
Shukrani Tunawakaribisha sana tarehe 12 mwezi huu Mbezi Juu Sekondari tutakuwa na huo uzinduzi wa hiyo kampeni na tunategemea ugeni mkubwa na ushirikishaji wa watu wengi. Asante.
Naam, shukrani sana Alex. Ni Alex huyo ambaye tumezungumza naye hapa. Kimsingi tumeona namna ambavyo watoto wanaweza kuwa muhimu ama wanaweza wakatumika kama nyenzo muhimu sana ya kulinda mazingira yetu na kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama. Na ujumbe huo tuliopata kutoka kwa Alex Enoch ambaye ni afisa ulinzi wa mtoto na utawala wa haki za mtoto kutoka shirika la Save the Children.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.